Naomba niweke vizuri sana. Sisi wenye asili ya Ngorongoro tunaumizwa sana sana na kasumba na ubabaishaji na upotoshaji mkubwa unaofanywa na asasi za kiraia na wapinzani ambao kwa bahati mbaya hawajawahi kuonja machungu ambao babu zetu wameonja, hawajawahi kuonja machungu ambao ndugu zetu wameonja, hawajawahi hata ndugu mmoja wao kati yao hawajawahi kupoteza mtu kwa sababu ameliwa na simba. Sasa niwaambieni hivi Ngorongoro, sisi wazaliwa wenye asili ya Ngorongoro ndio wa kwanza kabisa kuanza kuhamishwa katika nchi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kupisha maendeleo ya kitaifa, kwa ajili ya kupisha maendeleo ya dunia. Ni sisi ni wa kwanza Ngorongoro. Sisi Wadatoga, Wahadzabe na Wamasai ni wa kwanza kuhamishwa? Majibu ni hapana. Hii ya kwetu ina gain momentum, inapata nguvu kwa sababu kuna interest, kuna maslahi binafsi ya vyama vya asasi vya kiraia kuendelea kuwashikilia Wamasai wabaki Ngorongoro ili waendelee kuingiza fedha. Lengo lao ni kuendelea kuwafanya Wamasai wabaki Ngorongoro ili kupitia Wamasai kwamba wanaenda kuwasaidia Wamasai wapate fedha. Maeneo mbalimbali ndani ya nchi yamefanyiwa maendeleo, maeneo mengi, viwanja vya ndege vilivyojengwa ni binadamu wamehamishwa. Maeneo mengi yanayojengwa reli, watu wamehamishwa na kulipwa fidia kama ambavyo serikali imefanya. Bomba la mafuta limechukua eneo kubwa ndani ya nchi na watu wamekubali kuhama. Kwa nini imekuwa habari ya Ngorongoro? Na juzi tu imefanyika huku kwetu, imekuwa na msingi mkubwa Arusha Ngorongoro, kwa sababu asasi za kiraia hawawezi kupata pesa bila Wamasai kuwepo Ngorongoro. Kwa hiyo ili waendelee kuishi ni lazima Wamasai wabaki Ngorongoro. Tumesema hatubaki na tunaondoka, na watu wote wataondoka. Ni imani yangu kwamba tutaondoka wote, na sisi tukatafuta maendeleo kama ambavyo binadamu wengine wote wanatafuta maendeleo, tukamiliki ardhi kama ambavyo binadamu wengine wanamiliki ardhi, tukafanya biashara kama ambavyo binadamu wengine wote wanafanya biashara na kupata maendeleo ya pamoja.
Kuna klipu inasambaa mitandaoni, mmeona wote. Kuna mama mmoja anayejiita au aliyeonekana kama ni mama wa Kimasai analalamika kwenye ile clip, anamlalamikia Rais Samia. Tena wakati mwingine ameenda mbali zaidi, ni kama vile tunasema kwa Kimasai anapasua chungu, yaani kwa maana nyingine anampasulia Mama Samia chungu kwa mdomo wake. Sasa naomba niweke wazi, ndugu waandishi wa habari, naomba kwanza kwa heshima, yule mama yangu, yule ni dada yangu, naomba nimuombee radhi kwa Mheshimiwa Rais. Maneno yale yaliyozungumza sio ya kwake, ni maneno ya kupikwa, ni maneno ya kufundishwa. Watoto wale waliokuwa wanazungumza ni maneno wamefundishwa kabla hawajaja kwenye media, ili kuonyesha tu. Kwa ndugu waandishi wa habari, nimuombee radhi dada yangu na nimuombe Mheshimiwa Rais, nimwambie kwamba Wamasai hawana shida na wewe. Sisi Wamasai wa Kia hatuna shida na Mheshimiwa Rais. Nani anajua? Mheshimiwa Rais ana watoto. Wewe nikikuuliza leo Mheshimiwa Rais ana watoto wangapi unawajua? Kwa majina yao unawajua? Hakuna. Hakuna. Sasa huyu mwananchi mwenzetu hapa, jirani yetu huyu hapa, huyu mama juzi mliomuona kwenye klipu ambayo sababu mmeiona imesambaa duniani hapo, anamjuaje Mheshimiwa Rais na familia yake kwamba na watoto wangapi? Mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Kama hajapikiwa maneno, kama hajamezeshwa maneno. Na naomba niweke vizuri tu, pamoja na hayo, haya maneno waliolishwa hawa kina mama au huyu mama na familia yake, kwa sababu tunamfahamu huyu mama pamoja na watoto wake, inafanywa na taasisi moja ya kiraia yenye makao yake makuu hapa mjini Arusha hapa, na inafanya hivyo kwa makusudi kabisa kupotosha umma pamoja na kugombanisha serikali na watu wake.
Kwa hiyo tuwapuuze sana na chonde chonde, tuwakanye tu kwamba wasiendelee kumvuruga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunafahamu mema anayoyafanya kwenye nchi hii. Kupokea kijiti kwenye mazingira magumu kama yale na bado anasimamia nchi katika mustakabali wa kidemokrasia sio jambo jepesi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu waandishi habari, tunaoyasema haya si kwamba tunapenda, tunachukia kwa sababu wababaishaji wa kisiasa ni wengi kwenye nchi hii.